Jua kwanza niweke kiwazi haswa mimi nikiwa Mijikenda, shemegi yangu kufanya mapenzi na mimi kwetu hiyo ni tabu, makosa
Naam. Yep. Makosa.
Mwiko.
makubwa tena, ndio tunaita vitio hivyo vitio.
Mm.
Wengine wakasema mavingane, wengine wakasema haifai mimi shemegi yangu nifanye mapenzi na yeye.
Mhm.
Na tatizo linakuja pale, hata kufa yeye sitokufa mimi, lakini watoto ndo watakaokufa. Mtoto ashikwa na kihoma, hata kifika jioni ashakufa. Kama huyu azikwa, mwingine naye kihoma. Sasa mpaka watakapojua kuna kitu kilifanyika, wazee wakae chini, waitwe hao wakazawana na mashemegi, mpaka atakaposema waziwazi, si ati kujificha,
Mhm.
Mm.
kusema waziwazi, ndo sasa kufanyiwe tambiko, ndo hichi kifo kiondoke. Lakini yote hayo tisa, ili ndo yaje, ilianzaje mpaka shemegi yangu mimi afanye mapenzi na mimi na nimeolewa na nduguye?
Mm. Mhm.
Manake nduguye alikuja akanitongoza na mimi nikamkubali, nikamwambia niko tayari kuolewa na wewe, nitaiheshimu nyumba yako, nitaliheshimu boma lenu na pamoja na jamii yako.
Mm.
Ifikie wapi mpaka sasa huyu shemegi ifikie kunitongoza na mpaka kufanya mapenzi na yeye?
Mhm.
Si hapa kuna mazoea yaliingia.
Kweli.
Manake ni lazima tuwe na mipaka, hata kama ni shemegi yangu ni lazima tuwe na mipaka na yeye
Unakumbuka yule mzee siku zile akapiga simu kutoka Kwale akisema kwamba mke wake hamuheshimu na amezaa na
Yupi? Mhm. Naam.
na ndugu
ndugu yake,
Na ndugu yake.
yake anasikia
sijui na hivi sasa anatembea na mjomba wake.
Yeah.
anajulikana.
Unaona mambo kama yale.
Mm.
Sasa mimi najulikana kuwa mimi naitwa bibi ya fulani, lakini sasa naenda kuvuruga boma la wenyewe, nimekuwa kama nani, mwanamke wa kila mtu pale katika boma, haina heshima.
Mm.
Hawa ndugu hawa nimeweka vita ambavyo milele havitoisha, chuki ambayo haitaisha hata kama hatutakuja kufanya mapenzi tena, mume wangu hatoniamini hapo mwisho.
Lakini mara nyingi Bikazo utakuta kwamba visa kama hivyo havitokei kwa mwanamke ama ni nadra sana kutokea kwa mwanamke ambaye ameolewa katika boma. Mara nyingi vinatokea kwa mume kutembea na dadake mkewe, mara nyingi tena mdogo wake, pengine amekuja kama ni hapa Nairobi, amekuja ili aende college, unaona eh?
Mm. Kaletewa shemeji.
Ama pengine ule mtoto kule kwao hali si nzuri, ampelekeni huko, atakuja kuwasaidia saidia kazi. Mume ndio yapita naye.
Mara nyingine hata Mwanahamisi una wasiwasi, dadangu amemaliza form 4 na labda atashikana na marafiki wabaya, ataanza mahusiano ya mapema, ataingia ujauzito.
Mm. Mm. Ngoja nimweke karibu.
Acha nimlete huku town, akiona spidi labda za Nairobi nini, atachangamka na atajua atafute maisha. Haya, kumbe umemletea.
Lakini kama ulilelewa na maadili ya kikwenu, manake wacha mambo ya Nairobi, wacha mambo ya Mombasa, wacha mambo ya udijitali.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa ulilelewa haswa ukaambiwa kuna shemegi, kuna baba mdogo, kuna kaka, kuna dada, kama yule shemegi yako anakunyemelea, jambo zuri sana na kweli kama na ilianzaje?
Mm.
Wajua sasa kitambo huyu aninyemelee mimi, nikiamka natayarisha watoto waende shule, pengine ndugu yangu yeye ashaenda kazini, manake sana sana waume huwa anatoka mwisho.
Naam. Mm.
Mimi najua shemegi yangu sahii amelala, unaona, ni lazima nijieke mimi, manake yule nimchukulie kama babangu anayekulelea yule nduguyo ni mkubwako, yule unamheshimu, huwezi mzoea hivyo.
Mhm. Yeah. Mhm.
Hata awe shemegi yako, bora tu ameolewa na ndugu yako mkubwa, huwezi mzoea na huwezi mtania.
Mhm. Mhm.
Asimba,
Ikiwa kuna jambo linakukera, mwambie nduguyo.
kabla ya kufika huko Bikazo, Asimba, unadhani pengine ni vitu gani ambavyo vinachangia wanaume kuingiwa tamaa na kuanza kunyemelea wale wasichana ambao wameletwa ndani ya nyumba, mashemegi zao?
Nimesikia ikisemwa wanaume ni watu wa kuona na kutaka. So chanzo cha kwanza, kama ni msichana pengine amemaliza form 4 na amekuja kututembelea Nairobi ama nyumbani, anaweza kuwa alikuwa anaishi sehemu fulani, amekuja kututembelea nyumbani. Kwanza ni mavazi yake. Je, anajua yeye ni msichana amekuwa mkubwa, anaweza leta tamaa kwa mwanaume?
Mhm.
Ya pili, wewe unafaa kujua bwanako, usilete dadako ama msichana mwingine. Kama unajua tu bwanangu akishalewa ama akifanya mambo jambo fulani atafanya Kitu fulani. Sasa wewe ni lazima ujue bwanako ili usifanye tu vitu umweke kwa temptations bure. Unajua tu huyu nikileta hapa mzee wangu itaenda hivi. So
Kwani
Sasa ngoja.
kama
kuna watu wanaishi ngoja, kuna watu wanaishi akijua mimi bwanangu anytime atafanya vitu.
Ngoja sasa nikuulize. Baraka.
Eh?
wengi wengi
Wa kwanza wewe.
Nimemwelewa Simba sana tu.
Ndio.
wengi wengi sana, wewe ukishajua bwanako ni mtu kama unajua, tunaita weakness.
Udhaifu wa mumeo.
Mhm.
Ukishajua weakness ya bwanako, mko naye kwa nyumba, unajua, unasema
Mm.
Sasa na hawa ni dada zangu, nataka niwasaidie, siwezi waleta manake bwanangu anaila.
hapana, kuwaongelesha sasa madada zako ukiwa nao hapa sasa, umewaleta hapa, wanajivaa aje, wana how do they behave wakiwa hapa kwangu? Unajua tu mzee wangu akiona hii atataka.
Lakini ngoja nikwambie, cha kupendwa ni cha kupendwa, hata kikiwa ndani ya dera. Heshima na hekima ya mtu. Manake ukisema ati kuvaa, wengine tutavaa madera. Lakini kwa kuwa mtu ana jicho, ana jicho. Mwanga ni mwanga, hata we Nairobi ni mwanga. Lakini mimi nilelewaje, hata kama huyu ana tamaa na huyu mumeo naye wajua kabisa ana tamaa, sijakataa. Lakini mimi sikuja kufuatia hizo tamaa. Najua nimekuja kusoma niende mbele. Sawa, mumeo ana tamaa, mimi nitavaa madera, lakini watamaa ni watamaa.
Sasa napata
Sawa Bikazo, watamani watamaa. Simba endelea, alikuwa na pointi hapo Bikazo.
nampata. Hiyo ni ya kwanza. Cha pili ni wewe kama mke wa nyumba,
Mhm.
Yeah.
Mhm.
bwana wako umemtosheleza kivipi
Yeah.
Mhm.
asiwe na tamaa?
Mhm.
Unaona, ukiwa na mume wako na mumefanya mambo yote mkamaliza, ameshiba vizuri, amekula tu akashiba vizuri, kwa hakika mambo kama hayo inaweza kuwa duni sana.
Ameshiba kile kitendo. Mm.
Lakini ukimwacha njaa mwezi mmoja na ukamletea dada yako hapo, my friend,
Hey! Wewe
Naye ngoja.
hakuna.
we Bikazo, kuna pointi hapo, ana pointi
Mimi namuelewa, namuelewa.
Wajua Bikazo nafikiri anajaribu kuleta ule utimilifu.
Namuelewa.
eh.
Ingawaje mwanadamu si mtimilifu.
Simu,
Umeona?
Ehe. Na Simba anatuletea uhalisia wa mambo
Sasa ule uhalisia na pale tulipofika.
Sasa mimi nasema
eh.
Umeona?
sawa, huyu ndo namkubalia kabisa chenye anasema.
Mm.
Naye huwezi acha mumeo mwezi mzima.
Wewe usiseme wewe, watu wako bwana wafanya mambo hayo.
Oh. Oh. Oh.
Kuna
Kazo.
Kwani mimi ninarogwa?
watu wako busy sasa eh?
Mimi ninarogwa.
Wewe
Kwa wiki nipumzike siku moja. Tena nikipumzika basi ni kama kukosa tumbo hapa.
utaangalia kama usituambie hapa tudanganye danganye, pengine sasa hizi mume wako
Ai.
Sasa
anasikiza anasema huyu mwanamke huyu.
Bwana we bwana.
unasikia sasa hapo, hiyo ndio sasa kuelewa mume wako. Yeye ashamuelewa.
Ehe,
Wake.
ikiwa mume hatosheki usimletee temptations ndani ya nyumba.
Mtosheleze.
Mhm.
Unaona? Ukimpea tu vile inatakikana, yeye hana shida. Lakini unajua tu huyu kama tunaendanga siku 7 tunapumzika siku moja.
Mhm. Mm.
Alafu sasa uende siku moja upumzike siku 7.
Mm.
Na hapo na msichana hapa na ni dada ya bibi yake.
Akimwangalia anamwona kama ni yeye tu.
Alafu akiangalia 50 100, 50 100.
My friend. History, history, history. History.
Kuna wale watu ushawahi kuwasikia Kazo, ushawasikia wale watu wanapenda kusema, tuseme dada zako, mumeo anawaitaita wake zangu, wake zangu.
Halo.
Ili tamko huwa liko sawa
Wife, wife. Ah, huu ni wife.
Wife.
Huu ni wife mdogo huyu.
Niko
Huwa liko
Wife mdogo
Ama kuna
sawa
vipi?
wengine, alafu
hani wife.
Mm.
wengine mpaka anakuambia, we bibi yangu baki, wife, twende supermarket.
ama ndio linazalisha haya mambo?
Ehe.
Unajua?
Leo tunaenda na watoto beach. Wife. Wewe mwenyewe dada wapeleka beach.
Ina athari gani? Ina athari gani?
Na hatari bwana. Manake hata kule beach si huwa saa nyingine mwashikana mikono. Sasa yule atamshika mkono ama anamwambiaje? Ana dadangu naye kwenda pigwa ka swimming costume naye.
Hamshiki. Ah, wewe si ndo.
Naye aingia ndani ya maji sasa.